Yeah.
Oh.
It's not studio. Yo. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Good morning, good morning. Ni aje wase? Job ingine hapa hivi nimekam inaitwa place inaitwa Victoria. Niko huku last year, so leo nafanya finishing touches. Wanabomoa barabara hapa hivi, ndio naona niko mbele yangu hapa hivi. Mimi ndio truck next, naenda kuloadiwa. Alafu taishia kwa pit. Hopefully nitakuwa na round trip. But isipoingiana pia ni sawa pia, tutado next time. Ona tuko kwa ki roundabout hapa hivi. So wanabomoa hii barabara yote hapa hivi. Hii place inaitwa Victoria. Na kuna hiyo loader mbele yangu hapo, ndaingia mbele yake. So mimi ndio next. Hopefully itachapa round trip. Hopefully, hopefully, hopefully. Ah, na face east. Lakini itakuwa for long. So mimi naloadiwa next sasa. So it's another brand new day. Eh, manze na face east. Ndio jua imewaka. Sasa ni kama 7:21 hivi. Wanabomoa, sijui wanabomoa mpaka wapi, but hii place itakuwa roundabout. Funga diro. Man, too bright. Hata sikufikiria hivyo bwana. Oh man, too bright. So ndavumilia hapa mpaka niloadiwe, tuone gate kila kitu. Inakuwaga easier kudo job kama si baridi sana nje. Overall, kusema kweli kabisa. Ile baridi baridi sometimes inalemea gari. The truck works harder. Lakini sahii kama tumeingia spring ile, it's a little bit chilly. Temperature ni kama ngapi sasa hivi tuone asubuhi? Morning temperatures ni kama, muangalia ile Celsius juu ya Wakenya. 6 degrees, sahii ni 6 degrees. High itakuwa 15 leo. So ni 6 degrees saa hii. Sunny day all day. Hii ni scoop yangu ya mwisho saa hii, I think so. Ah, twendeni basi. Sana had pit si mbali sana, iko karibu. Si farther sana. So hii ndio time nataka kuloadiwa. Less than a minute, by the way. Kuna truck mingi hapa. Kuna truck kibao mbele yangu, ndaona nikirudi, sikuwaona poa. So hii place kuna apartment pale, building moja kubwa. Hii ndio nilikuwa na do job last year, hiyo barabara ina kwa apartment. Sasa hii because unaona hiyo apartment ime bring wasee wengi kwa hii mtaa. So what they want to do next ni ile they're trying to make sure that wako na watu enough, ile sewage system inaweza handle the extra people. Unaona? So unaona hapa hii ni crew ya pipe. Hao wanaweka zile ma drainage. Unaziona drainage pipes ndio hizi hapa. So ndio hii crew ya mwisho hii. Hii tutaenda south kidogo. Mostly itakuwa south. So hii kwenda east ni tu ya saa hii hivi. Hii place inaitwa Victoria, kama Lake Victoria, Victoria, Minnesota. Ni a really ilikuwa rural kitambo, lakini ni kama based on the development, hizi mabarabara manini, it's like it's really improving. Itakuwa big city soon. Unaona? So truck leo iko kama tuseme 80-90% in order. Kuna vitu nafaa kufix, lakini ndazifix baadaye. They can wait. Hapo ndio wamemalizia barabara. Tulikuwa huku last week, lakini ilikuwa very intense job. Singe record. So acha niangushe ma axle. 1 2 3. Sasa naingia barabara. So hii ndio Victoria. Detour ahead. Mwana barabara iko imefungwa kabisa. Unaona hizi mabarrier hizi za Yellow ama ni orange and white. Kuna barrier hapa hivi. So barabara imefungwa kabisa. Mafuta ni $5 9 cents ama ni 4.99. Whichever that is, sijui. Hii truck ina deliver mafuta hapa hivyo. So from hapo tutaenda south. Itakuwa a little bit better na hii sun inaniangalia kwa face. Sasa much better. Ndio hii mtaa sasa, hii ni old town, I mean old, I think hizi ni hao kama za 19, ndasema 1950s, 60s hivi. So ina improve though. Kuna so many suburbs na grow up hii place Victoria. So it's getting better. Nimeona nianze vida mapema before hizi pressure za siku zianze. Tumalizane naye. Wale wanapenda kuona hizi video za truck, inaona St. Victoria Parish Family Catholic Church. So tutakuwa tu mostly south, southeast, southwest all the way from now. Ukiangalia hiyo manyasi kuna vile iko na ile nitongaje ile morning dew, ile maji maji, ile misty misty hivi kind of. Hapa ni golf course, I think. Yeah, hii ni golf course. So roughly sometime last week ndio job ni kama imefunguka ni aje. After road restrictions, imekuwa 6 weeks imefunga job. Though nilifanya in between, I think nilikuwa na job fulani hivi ilikuwa nafanya kwa highway. Lakini hopefully itaenda poa this year. The last 2 years nimekuwa, ama ni last one year, nimekuwa a little bit off. Last year nilirun truck moja, nilikuwa na loss ya kama 100,000. Involve sana hiyo, by the way. You can tell the difference ile. 100,000 less money. Run truck moja ile after expenses ile. Unaona, so to make a little bit less, which is okay. Sometimes ni business na hivyo. So hopefully this year nataka kuanza kama next month hivi ni run hiyo truck ingine ama niiuze. Probably more strongly ni run for one year, alafu nikiuza itakuwa affordable next year. Nataka kuuzia mtu hiyo truck aende akule naye happy. Bei yake ni kama 60K hivi, 65 tukaa hiyo. Unaona, naiuza though. Barabara ni rough kiasi. Ile shock bado sijaifix. Na drive gari bila shock, shock moja huko nyuma. Lakini kuna hiyo shock hapo already. Na line up mechanic na schedule alafu nifixiwe. Ni kitu siwezi fix mwenyewe. So ndio hii suburb, hii ni suburb ya Victoria. Angalia hizi mahao. Hizi ni mpya, hizi ni kama 5 year old hivi. Zimekuwa built juzi juzi. So the city is expanding, which is good by the way. Napenda hiyo watu wakiexpand mahao mpya, it shows kuna new neighborhood, new everything. Saidia sana. So hii weekend kuna shughuli mingi yani. Kuna event ya watoi Saturday morning, alafu kuna event fulani midday, hiyo sijui kama ndatoboa, nda postpone. Alafu kuna ingine after jioni. So this weekend at least on Saturday niko packed kabisa the whole day. Watoi asubuhi, some meeting in midday, sijui kama ndatoboa hiyo though, ni kama tricky, maybe nita postpone. Alafu usiku pia na job moja ya photography. Wataka nipige picha, ni kama kuna gala night. So hii tu ni event moja ya fundraiser. So they won't pay me per se, lakini mupende ile exposure, ile environment. Yaani niko under pressure in a way, real things. So niambia tunda volunteer tu, I'll take pictures. Alafu anybody who wants their own picture na utanunua, naona hivyo. Sometimes that's what you do. Unapiga picha free, then you list it up, alafu ule msee anataka picha yake ananunua. Anaweza kupatia bure. Me, that doesn't really matter. Ni support, ni kama non-profit, wana try ku raise funds. So atakuwa na gala. Ni kama Hollywood hivi, Grammys, naona. To me ni big deal because inaniweka at the center of attention. Ile I'm doing real things with my cameras.
Na set up light ile ya watu ukiingia juu ni gala, so kuna kama ni watu, people are dressed, hata mimi nitakuwa dressed up. Sijui kind of vlog, maybe not, kwa sababu ni private hivi. You happen sijui ni every other year ama every, maybe ni every year, I'm not really sure, maybe every other year, sikumbuki poa. Tani keep busy kiasi. Hii ni this weekend, just in case hii video ikichelewa kidogo itakuwa ishapita. Just sometimes achelewa na video. Just sasa niko job full time, so ku edit na watoi na kila kitu inakuwa hard kidogo, lakini I'll keep them coming. Na try to understand. Na nimeona kama kuenda mbele this time around, na try ku involve watu wengi kwa hii channel. You guys are sick of seeing me alone. Hata mimi naona sick of seeing me alone. So kile nadu, napata simu already asubuhi mapema, tena mwambie call you in a bit. So na try kuinvolve wasee. Kama the previous video mmewatch ilikuwa nilipata Paul alikuwa mbele. Unajua Paul amepewa gari ingine different sahi. Paul yo drive gari ya red, kichwa ya white. Alafu akaswitch akapewa gari ya red kama hii yangu, red red. I mean, ilikuwa red red full, akapewa red kichwa ya white. Sasa yako na white box ya kichwa ya white, gari ya grey, box ya grey, kichwa ya white. Sasa sikujua kani kuangalia, hey, Paul ni aje? Ah, Paul, hebu tukamchapa interview haraka haraka. Ilikuwa tu ile haraka haraka, it was unplanned kabisa, unplanned. So we made it happen though. Naona kwa pit quick video ile tu apatie update. Nilimshika tu offside. Hata he'll get better, najua hivyo, he'll get better. Paul kama mjui ni nani, Paul ni ule mse alikuwa Dubai UAE for 12 years, akapata green card. Advantage ni ile nimeanza kuongea na Paul kama ako UAE, akapata green card, akakam United States, akakaa one year vile muongea tu, yani alifollow ile script ile mliniuliza ile ya how do you get into trucking. Alikama akasettle down, akafanya kazi UPS for one year. Immediately a few months before one year akaingia CDL, akapata license. 2 months after tuko na yeye tuna drive truck yangu hapa hivi sahii kidogo kidogo hivi. Ah, Paul ndio huyo nani amenatafuta job, amwambia, "Oh, you don't have a work right now." Nikaongea na mechanic, akaniambia, "Oh, they're looking for two new drivers." Nikamwambia Paul, pigia hiyo manager sahi sahi. Akapiga, alipewa job. It worked out perfectly. Lakini nasema yani si ati ni mimi I had anything to do. Paul was ready. Naona yani ile ukianza kitu, get ready and stay ready. Naona get ready and stay ready. Naona get ready and stay ready. That's what Paul did. Alikuwa ready kabisa. So ilikuwa poa sana. Ali succeed kumaliza hiyo story and I'm happy for him. Siku hizi yeye ndio nifundisha job. Imagine, angalia hiyo. Well, bo tunaingia hivi na hivi na hivi, naambia yes, naona. So sisi ni friends kabisa sasa. Naona. Imagine all the way from Middle East to Minnesota to trucking, tuko na yeye sahii job. Naona anything is possible. Na ameanza kuni watch kama ako UAE. One year after akakuja hapa. Sahii amekaa hapa almost 3 years sahii. Na ngoja akuwe raia. Ndio alikam na green card. Aliapply kama kwa nini Dubai UAE. And he's doing well. Sema kweli, he should be proud of himself. I'm actually proud of him. Oh, ni mtu mpoa sana. So every time nikimpata namwambia nimeona hivyo, I start involving more people kwa channel ndio ikuwe more exciting. So hiyo ndio kwenda mbele. Itakuwa slight change kama ka interview style hivi once in a while. Of course I'll keep giving ile tips zangu. Kama the last video nimeongea juu ya how to get into trucking, alafu kununua hao, tuongea juu ya investment. Ndaredo tena hizo vitu zote kwa sababu wasio maswali, I get similar questions like almost every day. Unaona? Na huko vile countryside, angalia miti, power line. So hopefully tutakuwa na ndarudi return trip pia if it's possible, ikuwe round trip ikiwezekana. That should be nice, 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 nice. Ndio muone vile si uchapa job at least yani hii ni kama Ile a day in life. Naona vile nimeanzia job pale, nimeloadiwa, nikaenda na dump. If possible, kama hizi, I think battery ziko poa. Hizi, unajua hizi kamera pia zikula battery sana. I think ina kama 2 hour record limit. But niko na Bluetooth pia, maspika na kila kitu. So hopefully itakuwa poa. Niko thirsty a little bit, acha nikunywe maji kidogo. Getting thirsty. So mwaga na policy. Kama hapa kuna construction nyingine inaendelea. New construction hapa. Unawasa wamekaa na mchanga, wanatengeneza barabara kwanza. The first thing I would do, aweka barabara kwanza, wana create barabara ile neighborhood. Alafu sasa kama kuna access inakuwa easier saa ku bring wale manini. Kuna developer na builder. So developer na develop barabara, na zile ma fire extinguisher, everything infrastructure. Alafu watu wa gas wanaweka gas. Unajua huku hivi US si tumia gas, gas yetu ni ile inapampiwa directly to your house. Haununui ile cylinder. Itanga natural gas, haununui cylinder. Sijui kama natural gas ni different na ile liquid petroleum gas. I don't know what the difference is. I think it's different. Slightly different. Oh, hii ilikuwa truck ya first. Tuko wengi leo, the whole crew. Nimehesabu truck moja hapo hivyo. Umse wa mkia ni aje? Kuna wasanii kama wanaga shughuli kwa hao. 5 ashafika kwa job site. Unauliza mazee 5 ndio mimi niko kwa hao bado. Typically muamka 4, lakini naweza toka kwa bed kama 4:30 depending on how far the job is. Kama iko karibu ndatoka mapema kidogo, kama iko mbali ni hivyo hivyo. Karibu ndakaa kidogo, ndakaa kwa hao kidogo. Lakini it gets really busy. Kama last week nililemewa, tumeitwa job hivi mazee 12 hours day 1. Day 2 nika nimeisha mbaya. Uzuri tulimaliza job by 7 hours, so sikuwa mbaya sana. Unaona? Hii place inaitwa Carver. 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 Isaac number 2. Wasee ni wengi. Truck number 2. Kuna wasee wengi leo. I'm bring the whole crew. Watu wamekuwa hibernation. Mwaga available mostly. So kuna wasee wao kuja watachukua kama January, February break, wakuja March. Truck number what? Ndio huyu Paul. Number 3. Pia Paul aliamkia ni aje. So hapa hivi ni roundabout. Mu slow down sana. Unaona slow down? Kabisa kabisa juu itakuwa na spin around ile center of gravity. Ukiona roundabout kama hii uko loaded, slow down kabisa. Don't worry. Kama sasa inaenda sijui ni how many kilometers, naweza ambia kilometers ni ngapi? Naenda kama to 10 miles an hour, unaona? Ile napiga round up pole pole tu. Unaona hiyo? Hiyo ni kama tuseme 20 kilometers an hour ama ni 40 kilometers an hour. Very slow. Alafu tunaendelea tena. It doesn't matter, just slow down. Center of gravity. Mwingine ndio hiyo. Hey, wasee ni wengi ni aje. Heavy haul amerudi. Hizo ni truck 4. So many people. Huh? Wasee wamesema turudi job April. It feels normal now. Heavy haul ana gari moja sijui ya 30 year old. So four, number 5, Paul alikuwa number 3, 4, 6 KP. My goodness. Everybody is here today. So leo ndio day 1 ya kila mtu, I think so. Tumekuwa na road restrictions ya kama 6 weeks hivi. I think wamelift, maybe this week ama early this week, sijui. But mimi I'm always available, so nimekaa tu home mostly March. Juu kuna job moja hata sijui. Anyway. Pia hapa na slow down mteremko. Una flow tu yani a day in life. Hakuna haraka. Tunaenda south bado, jua iko, the sun iko on the other side. Alafu of course hapa hivi slow down bado. Hakuna haraka, unaona?
Unakimbia wapi? We're paid by the hour anyway. So safety ni muhimu. Umehesabu truck ngapi? 7, 8 ama 9? Hao ni watu wote, customer wote wako hapa sahii. So kuna madeni zimeaccumulate this year. Nitakununua truck, lakini the truck will wait kidogo. Nitangojea kidogo nilipe lipe madeni ndio nikuwe level. Ndio kununua truck pia ni deni ingine. So sitaki kuongeza deni juu ya deni. Wacha ni manage ile niko naye kwanza, alafu ndio tuende mbele. I'm not losing anything though. Juu mimi nataka nikuwe nikidriving hii truck full time. Alafu truck ya pili nilete do. 10? Man, watu ni wengi hapa. Maybe tuko 20 hivi, I think. Everybody's back due to public demand. So na hapa manyasi imekuwa green already. Looks good. Juu ya mvua mvua. Weather ya this week ilikuwa funny. Ilifaa kuwa rain Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday hivyo kitu kaa hiyo. Lakini it changed. I don't know, ili rain tu kidogo alafu ikanyamaza tena. So ile ni kama cloud iko mzito lakini haina maji, haina moisture. So ikapita. No. Tuko midweek saa hii, tuko midweek hivi. Deep down in the week. Just in case. Video zachelewa kidogo, 2-3 days hivi. Unaona? Kitambo nikianza Maisha States, because I used to post every day. Sometimes nikapata video moja ya trucking inachelewa 2 weeks hivi, nasema haki ya nani? I didn't nili underestimate. Sikujua kama kuedit. Na nikasema kama nikianza kumake do nda hire editor. That was not possible. Unaona? Eventually. Something na shake, sijui ni hii, sijui ni hii. So place naingia ni hapa hivi, Lundquist. Lundquist Pit. Shakuja huku before, this is not the first time. Shako huku before. Unaona kuna hii sign imeandikwa Lundquist. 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 I know Axle 1 2 3. Juu sahii nishaingia, nishatoka kwa barabara, so I'm not messing up anybody's road. So ndio hii pit. Sasa tunaenda tena east kidogo, itakaa weird. Lakini pit zinakaa hivi. Pit tu ni ile ni kiwanja tu fulani, kiwanja hivi off road. Unaona? Oh, umse, tuko na how many trucks? I think tuko na 15 trucks hivi, if I'm not wrong. 15 to 20 trucks. Ama kuna watu nyuma yangu sijui. Mimi nahesabu wale nimeona so far. J-Rock. Hiyo truck iko mbele yangu hiyo napenda mwenyewe alikuwa walitoka Florida. Wakuja huku hivi yeye na husband wake na brother yake. Alafu wakanunua truck moja, wakanunua truck ya pili, ya tatu. Siku hizi wana truck tano all together. Alafu husband amekuwa, the husband is now wakona shop ya tire, or they fix tires or no, they sell tires, tire shop. Alafu wife ana drive truck moja, alafu wana madere kama wanne hivi. No. They're doing well. I like what they're doing. Wali stick to their plan. Mi ndio niko na disadvantage. Mi tulikuwa na mtoi ikaharibu plan kidogo. Lakini it's okay. Yani whatever happens, plan haijaisha bado. Ndaanzia hapa hivi. So na back up. Na vile last time nilikuwa nainua box, we'll do that today too. Tutainua box juu alafu tu hopefully itakuwa round trip. I'm not so sure. Sasa so nda switch camera alafu pia hii. Sawa, ready? Okay, twende. Naanza na airbag chini, naona dump air, unlock gate, PTO on, alafu tuende.
Nainua box juu. Hoist up. So na vile box last time ilikuwa poa sana video. Sikuwa nafikirianga hivyo kitambo. Ile mnaona at least view kile nafanya. Box ikienda juu, a day in life. Hiyo ndio instruction. So kishaenda juu kabisa, usha dump ile procedure. Niko na hiyo list hapa hivi by the way. Alafu nishafika juu, nafanyanga hivi, the first thing, pull forward, na pull forward, pull forward, ndio hiyo kidogo. Alafu nizime PTO, PTO off, vibration, alafu hoist down. Hiyo ndio process. Alafu kishaka hoist down, air up, airbags up. Alafu the last thing ni lock gate. Ni kama dump air and lock gate, PTO on, hoist up, pull forward and stop, PTO off, hoist down, air up. Hivyo. Sahi lock gate. Lock gate. Alafu tuende 1 2 3. Alafu 1 2 3. Sawa. Narudi back to the job site sasa. Hivyo ndio dump tu. Unaona? Kuna dozer pale hivyo anapushi mchanga tukidump and spread around. Juu kama hii place wali harvest sand before, ni shimo kubwa, ni kama pit. It's a literal pit by the way. Unajua huku Minnesota kuna sand on random places. Unapata kuna sand hapa, kuna sand pale, kuna sand hapa. So na random place kama hiyo. Ilikuwa nini? 26 minutes. Tunaweza chapa round trip by the way. Round trip is possible. Though tutakuwa tunaenda kwa a little bit najua. Ah, don't worry about it. We'll figure it out. So Pete ukiingia, oh, na msa amepitia wapi tena? Alikuwa mbele yangu. What happened? Wampitia mahali ama alipotelea wapi tena? He was right in front of me akilodiwa. Maybe amepitia mahali, maybe amechukua breakfast. But then if you want you can buy food from ile breakfast. Though mu prefer kujimakia my own food. Ile najua nataka nijue I don't want too much sugar, kila kitu. Kama leo kusema kweli kabisa, leo niko na chicken kama tuseme about 8 ounces to 10 ounces of chicken, sikupima. Alafu niko na mayai 4 eggs na avocado, that's it. Nimeweka ile pilipili kwa avocado, alafu nime squeeze ndimu, lemon, nini ingine nimeweka? 1 2, alafu nimeweka ketchup ni tomato sauce kidogo tu, ile kidogo, alafu na vinegar, hiyo ndio breakfast yangu sasa. Nzuri ya hiyo nikikula ni ile I'm trying to nakuwa na more protein focused meal, unaona? Juu ile sina yani I don't wanna have my nini nikule carbs alafu nikuwe mnono tena ile, kwa sababu carbs, because I'm not moving, nimekaa tu. Mtu like move, nashuka chini, natembea around the truck, but I don't wanna nini, nataka kuwa na ile carbs deficit hivi, carbs deficit. So nakula protein asubuhi, alafu lunch ndakula kama apple moja, alafu dinner ndakula maybe nyama, something like that. Alafu ile protein nini, carbs kidogo tu, kidogo, si small sana, kidogo tu, unaona? Alafu in between nakunywa tu maji. Hiyo ilikuwa diet yangu, ilikuwa hivyo kitambo. Ni vile saa hii I'm trying to make it more sustainable, so nafanyanga ile creative ways za kutumia diet ile chakula, ile chakula sitachoka nayo. Ile unajua diet ni choka nayo, nakula masijui ma protein shakes, protein bars, nilichoka nazo by the way. I just got sick of it. Trick ni ile unakula a little bit carbs, unless kama hiyo nikienda job on Saturday nikipiga picha nakula a little bit carbs. Juu unajua I'll be walking around. Kama unajua kuna kamera utatembea mpaka mchoke, unaona? Sasa narudi sasa, jua iko slightly to the east, round trip return. Sasa inaweza enda a little bit faster because niko empty. So hii ndio nini ya leo, a day in life. That's basically what I eat today. Today naweza flip around. Sometimes mu bring fish, ile tu oven baked fish, alafu naipima. Unajua according to watch yangu Most of the time more gonna track how many steps, exercise. Trucking, we sit a lot. So ukidrive truck, fanya mazoezi, unaona? So naambia ati Albo nafaa upige tizi. Na ajui niko nje kwa baridi vibaya. It's one thing kukuwa nje na below zero temperatures na kukuwa na good temperature. Unaona hivyo? Though, na admit siko fit sana, niko a little bit unfit because mostly moga na watoi kwa hao, alafu sina activities physical sana juu sasa weather iko ala, kuna watu wengine nyuma yangu. Ule demu alinigonga ule last year, 2 years ago. Oh, free world. Eh, ni yeye. Amechelewa ni aje? Barabara ni rough kidogo juu ni cold. Itakuwa smooth baadaye. Eh, tuko wase wengi. I think nimelisema ni could be at least 20 trucks if I'm not wrong. 20. Tukianza tulikuwa 4 trucks. Leo tuko 20 trucks. Angalia truck ya overroad Magnum. Hiyo Magnum ilikuwa ni kampuni sijui ni ya North Dakota. Wali build terminal moja hapa Minnesota. Eh, ndio fanyia job siku hiyo. Nilikuwa nachapanga sijui ma 12 hours a day. Sijaisahau hiyo job. Ilinimekia do mbaya. Walinunua place moja ilikuwa run down, waka build ni kama ndio garage yao. Hapa sisi tanga garage shop, unaona? Truck shop. Alafu shop naitanga store. Unaona? So ni jina za American whatever. So everything is slightly different. So napanda mlima. Naona hapa ni a little bit nini? Kuna pit moja, hii pit inaitwa WM Miller Pit. So Mueller Pit ndio hii hapa hivi. Ile ni Mueller Pit Lindquist. Hii ni Mueller Pit Carver County. Hii ndio main Carver plant. Wako na kadhaa, wako na kama sijui ni tatu, nne, tano. Ni ile tu wame specialize na ile sand harvesting. That's what they do. Umeona sasa, so nimeweza kuwa na hii thought kwa mind yangu that maybe I should go to school. Maybe. I don't know kama ni valid ama tu I'm going through something right now. No. Hey, tuko 20 trucks. Angalia huyu mwingine, naona. Ama huyu tuko na yeye job kweli. Huyu ni nani huyu? And something. Eh, ma trucks zimerudi ni aje? See a lot of people. Naona kama niende kuchukua ma classes, nichukue ningie community college, niende ku build. Mostly something to do with construction. Unaona? Alafu get degree. I don't know why I'm thinking that. Ile nikuwe ningie chuo. Ni graduate pia mimi. Ndio nikuwe nawaambia vitu encouragement. I think so. Investing in myself. Nikikuwa na job, ile job ya kawaida ile hata sijui. Something to do with construction maybe. Maybe construction management, niende ku build my classes online, ni build. Maybe 5 years from now ni graduate. Alafu then I can start my own company. Same thing pia. Ona, juu trucking ni poa, lakini kuna ile shortcomings za trucking. Sometimes you need some management skills. Nimekuwa ile self-taught, lakini nataka nikuwe na ile professional hivi, nikuwe na degree hivi. So I'm thinking about it, getting to school. Alafu pia nichukue nataka ni trainiwe nijue kuendesha basi, hizi basi za Metro Transit. Ni kama ile ilitongaje ile hizi sijui itangaje siku hizi. Kenya KBS, Kenya Bus Service KBS. Nataka nikuwe na kitu kaa ile license ya passenger, ya truck, nifungue options. Ndio siku ya winter I can park my truck alafu niende kwa dere. Is that kwa content pia? The more think about content pia. Unaona? Wameadvertise sana majob. Ni ile tu siwezi chukua job ya trucking because niko construction. Lakini uzuri ya basi kuna night shift, kuna weekend, kuna holiday. So I can do that.
Train for hiyo license, hiyo ni commercial license CDL bado, lakini lazima ukuwe na ile passenger endorsement, ile uko allowed kubeba watu. Unaona? Nikuwage tu nayo. And uzuri hii kampuni, they will train you for free hata kama ni weekend. I'm working on it. Juu naweza do vitu kama Uber, but sina gari ya Uber mimi kabisa. Ama hii DoorDash kudeliver chakula, something that keeps me busy, alafu na create content. That's what I'm looking for. Hope inakaa brighter hapa juu tunarudi, we are going north now, alafu east ni hiyo side, jua iko east side, so it looks good at least. Video mbaya ni ile unaenda asubuhi alafu unaenda east na west. West itakaa poa because iko lit, lakini kwenda east itakuwa you're driving towards the sun. Sikuwa na pay attention na hiyo before. Siku hizi I'm very keen. Unaona nimelearn ku make video. So that's what it is. So hata sijui kama nawapatia tips, naongea tu naongea. It's ni ile a day in life. It's the first trip ya this morning. Nimekuwa hii job for a while, by the way. Tulianzia millings, hii ilikuwa hata singe make video. Alafu tukaanza hii kutoa mchanga jana, alafu tutawabringia material after that. Inafaa ikuwe complete by July. Hii ndio ni job nilianza naye last year. Ama last year, the previous ilikuwa 2024, end of 24, beginning of 25, 25. Alafu nikafanya most of it nikiwa hapa hivi, back and forth, naenda 2 weeks narudi. Nimekuwa hii barabara for a very long time. So ndio the same thing leo pia. Mupenda kudo job kwa city, Minneapolis, huko downtown wana watu. Hapa mashambani mashambani, madhe si interesting vile. I don't know why, but no. But job imekuwa ile off and on, on and off, on and off, hivyo hivyo, ikuwa ile consistent. But in the future I'm trying either ni shut down January, February, ama niende out of state. Niende December, January, February, 3 months. Alafu nirudi hapa nikuchukue one month off March. Alafu nianze job April. Depending on how much money I have. If I have enough money, nachukua hata hiyo 3 months off. Because I'm pretty sure by next year, my little girl atakuwa ameenda shule sasa. Ile ataanza kama hizi ma pre-K or whatever. Ile sisi Kenya kindergarten. Pre-K ni nursery. I think anaenda shule. So she's getting older. So the more I get older, I don't need to watch her daily. Labda nam drop off na pick. Umeona? So it gets better with kids, ndio hivyo. Kama una watoi, pole. But usi nini it's a good experience. Inaku slow down, but it's totally worth it. Unaona? Uta regret, utajiuliza useme, "Ah, why am I complaining?" Unaona? Kuna ile joy una feel, ile when you're taking care of some little human beings. It feels good. Kama sai gari inafaa tununue mufike, kama ni nyumba ndanunua nyumba ile inawatoshea vizuri because my son is getting older. Unajua sifanya hivi, hao yetu tuko na kama kind of four bedroom, lakini si tumia two. Upstairs kuna three bedrooms, alafu kuna two bathrooms. So kuna bathroom ina share. So my sons wana share room sahi, wako na ile king size bed. They've been doing that for a long time. Yani ni ile my son akizaliwa tunalala na yeye kwa master bedroom. When akikuwa 2 year old, another one akazaliwa, so tukamweka hapo tu bed yake next to yetu hapo hivyo. Master bedroom ilikuwa kubwa kidogo, so tukashare kidogo. So they are used to being around somebody. Tukaambia, "Okay, now you guys are getting older, why don't you go share a room together?" So I'll share room, alafu room moja ni kama guest hivi. So what we're trying to do, my son anaweza kuwa older, hiyo room ya mwisho mu save for my daughter when she comes to town, lakini bado mostly huenda kwa grandma, my mom, juu mama yake she's not comfortable akuja kwa nyumba yangu because I'm married to somebody else, which I get it, I don't complain. No. As long as she's at grandma's, that's just still around my neighborhood, so ni poa. So my kids share a room sahi, alafu tunaacha room moja empty. Mtu akusneak in kwa hiyo room, wapi wananifuata. But that's the idea sasa. So in the future nataka kubuy house iko na at least four bedrooms upstairs, alafu maybe hata one bedroom kwa main floor, alafu ama one bedroom kwa basement, ama two bedrooms. So itakuwa maybe six bedroom ama seven bedrooms.
Hata 6 ni poa, 6 ni poa kwa man cave. Hiyo ndio ideal because my kids are getting older. Alafu hii nyumba tutaibuy, tukae naye tu maybe another 7 years, alafu ndaiuza tena, ni downsize, because once the kids move out, sa itakuwa we don't even need space for that. So hiyo ndio goal yangu, by the way, goal. Alafu hiyo ni itakuwa ile primary residence, lakini in the end goal ya investment retirement plan, nitakununua nyumba ile kama rental properties, pia nijenga zingine Kenya, kitu kaa hiyo, yani ile tu something to do with some rental properties. I think all in all, real estate ndio the most stable asset you can have. I believe so, juu ni real estate, ni real real. Ndio Paul tena. Vipi vipi Paul? Oh, radio yake iko off labda, hata sijui. Roundabout tena, roundabout. Tuende basi. Hiyo ndio ideal, si necessarily but ideal, because kama tukuwe na four bedrooms upstairs, ile it's structure ya hayo hivi, unapata master bedroom, of course ina bathroom ndani na kila kitu, alafu kuna another bedroom iko na bathroom na toilet ndani yake, alafu kuna ile Jack and Jill, ile unapata kuna bedroom hapa, bedroom ina share nini, ina share nini, ina share sasa mwambie nampigia simu kidogo. But yani au ita kama Jack and Jill, bedroom hapa, bathroom hapa, bedroom hapa, alafu sasa kuna bedroom iko self contained, alafu bedroom iko self contained. So kuna three bathroom upstairs, alafu maybe ni kama kitu kama nasema four bedrooms, five bedrooms, five bath, kitu kaa hiyo, unaona? Ama ni 1 2 1 2 3, alafu main floor 4, alafu basement 5. Yeah, ama 5 bedroom 5 bath, kitu kaa hiyo. Tuko na renting house kama hiyo some time back, za kina madhe walikam. So nilipatia my brother bedroom moja, my sister na daughter wake ingine, tukaacha bedroom moja open ya guest, alafu sisi wote, watoi wangu wote, tukashare master bedroom. Ilikuwa bed yetu iko hapa, bed ya watoi iko hapa, so it worked out. Hizi bedroom za hizi mahao kubwa kubwa, master bedroom yonga kubwa, big big, because kama unaona kama you're the owner of the house, so they have to treat you well. Itakuwa approximately 4000 square feet. Si cheap, by the way, it's very expensive to maintain au kama hiyo compare to na hii yetu ni kama 2800 square feet. Hiyo 4000 ni very expensive, everything expensive, lakini kama kuna watu inakuwa easier, ina feel normal if there's people there, unaona? So I don't mind at all. So ndio hiyo ni ideal. I think wife ata push towards hiyo hao kama hiyo. Either way, hata tusipoinunua it's still okay, no. But ile it will be advisable kila mtu ako na room yake, because I'm pretty sure my daughter, when she gets older, she'll want her own space. So tukibuy hiyo hao maybe, I don't know, 2 years from now, alafu tukae naye kama 7 years, alafu tuiuze tena, we'll sell it. So lazima iko kwa market ile place, ile market ile, it's easier to sell that kind of house. Ni mpango tu. It might happen, might not happen. Ama to build our own house from scratch. People do that sometimes. Unanunua kashamba hivi, alafu una build. Unaomba loan, by the way, ni mortgage bado, but una build. You own the land, alafu una build. You can do that too. Saidia kwenda mbele. Ndio hii gari mpya. Ayun. The first trip hii ilikuwa a day in life of a truck driver, dump truck driver. Ona ndio hii sasa. Tumerudi hapa Victoria mahali tulianzia. Hopefully. So hata nisipo make video ingine tuko sawa, si ndio? Kuna wasee hupenda hizi video za trucking sana, inawa encourage. So ndio hii hapa hivi nimewamikia. I've tried my best. Inaitwa Minnesota Highway 5, alafu Highway 11 detour. Umeona juu hapa kuna construction, so tumekuwa wamereroute kila mtu. Hizi sign ni temporary, hizi masign unaona hapa hivyo ni temporary. So mimi naenda ku turn left.
CSAH. Niko relax kidogo. Mazee last week. Oh, Sidam. MNJ. MJ. Nimemiss Sidam ni aje a whole year. Ama ni acha niende straight, acha niende straight. Ah, tutano. So ndaingia hivi, alafu because naenda kwa job site, ndaingia hapa downtown area. Hii ni kama downtown area ya Victoria. Unaona? Unaona hapa kuna 1 2 3 bedroom. Hii place tulijenga by the way. Tulikuwa hapa kama I think like 3 years ago. Oh, hii ni coffee shop. Ala, imejaa already. So na hii town ina develop in a way. So hizi rental property place kama hapa prime, yani I would love to own one of this. Hata kama nanunua. Na by the way, kununua asset kama hii si lazima ukuwe na cash. You just need kuwa na enough assets na ukuwe na down payment. That's it. Unaona? Si lazima ukuwe na cash kununua hizi property. At least in America. I think in everywhere in the world. Sometimes ni ile tu you have enough assets and you can raise a down payment. Hata kama ni mapartner, you can get together tununue hao kama hiyo sisi wote. Alafu to share profits. Who cares? Unaona? I'll manage it. You give me your money, you'll get your returns every month. If you have money, that is. Unaona? Hii ndio mpya. This is the apartment ilikuwa wamaliza sahi sahi. Angalia 1 2 3 4. Hata sijui ni ngapi by the way. Hapa lower level ni parking. Ni indoor parking. Hapa ni Minnesota bana. Kuna snow na nini baridi, minus temperatures. So hii inaitwa, nimesahau jina. Complete. Wameanza last year tu, less than a year. So last year tulikuwa hapa, hii barabara hii ilikuwa msitu kabisa, msitu. Imecreate hii barabara out of nothing. Alafu roundabout. Hii job ilikuwa mbaya wewe. Tulichapa hapa hivi ma 12 hours every day. Karibu nivunje truck. But I made a lot of money. 2 weeks ilikuwa kama nichapa 2 weeks niko na 15,000. Imagine. Alafu nikaongeza wiki moja, alafu tukapeleka place ingine different. I love this development. So kubuy property si ati you need money sometimes. You just need raise the down payment na kuna assets alafu na nini na manage your property. That's it. Sema ati oh, ndakuwa na hiyo millions ngapi? Ni strategy by the way. There is a method to it. Mimi nilienda seminar. That's when I learned how this thing works. That's when I'm very hopeful. Ni ile tu it's not the right time to pull the trigger. Lakini najua if I keep building what I'm building, one day nda own building kama hiyo in a major town kama hapa hivi, unaona? Juu utapata rent ya hapo hivyo labda ni 2000 a month. One bedroom labda ni, I don't know, 1500, two bedroom ni, kwa sababu kuna one bedroom, two bedroom na three bedroom. Ziko mixed. Nataka kuichungulia ndio inakaaje. So tulianzia hapa, tutamalizia vida hapa hivi. Unaona? Simwambia ni kaa 45 minutes round trip. Sinianzia hapa hivi. Narudi tena. So hii ni complete trip. So wish me luck. Hope day yangu itaenda poa. Sitakuwa na shida mingi. Alafu ndabaki in kwa loader. Labda tuta bring sand. I don't know what they want us to do. But labda tuta bring sand. Fungua dirisha kidogo. Ndio nisikize what I'm doing. Wapi hapo? Sasa wasema mazee, thanks a lot for watching. Ilikuwa tuna track wa show ile a day in life of a dump truck driver. Tumeanzia kwa pit hapa hapa, tumalizia hapa hapa. Sasa kama una swali yoyote about trucking, comment down below. Thanks for watching. See you on the next one basi. Peace. Imekuwa ni kama 50 minutes hivi, almost 50 minutes ama less, I don't know.
Ni biashara, sauti dea hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dea hasara.
But that's what it is. Ama 48. Poa poa. I'm out.
Kubonga ni biashara,